Achana na ahadi ya milioni 5 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama wangefunga bao mbele ya Raja Casablanca, mastaa wa Simba wakiongozwa na Clatous Chama, Moses Phiri na John Bocco wamepishana na fuko la fedha. Rais Samia aliahidi kununua kila bao kwa shilingi milioni 5, lakini Simba ilijikuta ikipoteza mabao 3-0 kwa Wamoroko na kuzikosa fedha hizo. Lakini walikuwa na ofa nyingine ya mamilioni ya fedha kutoka kwa rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Mo Dewji, ambapo aliwawekea mezani kina Chama shilingi milioni 300 kama timu hiyo ingeibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika walioupiga uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mara baada ya kuwatembelea kambini na kuzungumza nao ili kuwahamasisha kuizima Raja Casablanca. Siku moja kabla ya mchezo huo, Mo Dewji aliwatembelea wachezaji na benchi la ufundi na kuzungumza nao kabla ya kuweka ahadi ya bonasi hiyo, akitaka washinde ili kutengeneza nafasi nzuri kutoka kundi C kwenye robo fainali ya michuano hiyo ya CAF. Utaratibu wa Simba, wachezaji wakiwekea bonus ya ushindi wangezikomba zote, kama wangepata sare basi wangetoka na nusu ya mkwanja huo, lakini kwa kupoteza wamezikosa. Kazi kwa kina Chama sasa imebaki kwenye mechi 4 zilizosalia kuhakikisha wanapambana ili washinde na kuivusha timu robo fainali kama walivyoelezwa na Mo Dewji aliwasisitiza kwenye kikao hicho kwamba ni lazima wapambane wapite hapo msimu huu. Simba inaifuata Vipers ya Uganda kwenye mechi ya tatu ya kundi hilo wikendi hii kabla ya kurudiana nao mapema mwezi ujao na siku 9 baadaye kuikaribisha Horoya Guinea iliyowatoa Nishai ugenini kwa kuwafunga bao 1-0 na kumalizia ratiba yake kwa kwenda kurudiana na Raja. Na haya ni machache tu kati ya yale mengi yanayojiri katika ulimwengu wa michezo kupitia Uhondo TV.